Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule walimletea Yesu bubu aliyepagawa na pepo mbaya. Baada ya kufukuzwa pepo mbaya, bubu aliongea. Umati ya watu walishangaa, wakasema, kamwe hayajatokea mambo kama hayo katika Israeli. Lakini Mafarisayo walisema, kwa msaada ya mkuu ya pepo wabaya huwapunga pepo wabaya. Yesu alizunguka katika miji na vijiji vyote akifundisha katika masinagogi yao na kuitangaza Injili ya ufalme. Pia aliponya magonjwa yote na udhaifu wote. Alipouona umati wa watu, aliwahurumia, kwa maana walikuwa wamefadhaika na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo akawaambia wafuasi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Injili ya Bwana Yesu.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tuanze na somo la kwanza kutoka Nabii Hosea. Leo napiga kelele kwa watu, watu wanasema ninyi mnajifanya miungu, miungu ya fedha na dhahabu, sanamu ya miungu. Bado mnaona jirani wako wana dini tofauti, Baal nini, mungu ya sexual power, mume na kuzaa, Atapatia sisi nguvu ya kuzaa, atapatia sisi mvua, mavuno. Wajinga! Hao ni miungu ya uongo. Na sisi tunasema, lakini sisi leo hatufuati sanamu. Kweli hata leo tunaabudu miungu ya uongo. Inaitwa nini? Pesa, kuwa wakubwa katika siasa, kuwa juu, kiti, cheo, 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 panda juu. Kuwa utajiri na ardhi na mali na ng'ombe, pesa kwa bank, nyumba mzuri, sifa. Hiyo ni miungu yetu saa ingine, eh? Tunaabudu sanamu kwa njia tofauti. Hiyo ni kishawishi ya kila binadamu to miss the priority, Mungu, upendo. Hiyo yote itaenda, itapotea. Hiyo sanamu itaenda, itaanguka, itabaki tupu. Tunatawanyika, tunapoteza wakati katika mambo ya bure. Kama vile Mungu Yesu alisema katika Injili, mimi naona huruma kwa watu. Natawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, huko na huko. Na mimi ni mchungaji mwema. Juzi wale wanafanya kazi ya archaeologist, wale wanatafuta mambo ya zamani, walichimba huko sijui upande ya Efeso, ndio walichimba chimba sijui kufanya kitu gani, wakakuta ile inaitwa inaitwa hiyo nini, inafanywa na mawe kidogo kidogo, machoro ya nini, mosaic ya Good Shepherd. Yesu anabeba kondoo.
Ya karne ya 4, hii ya 300 something. Tangu zamani Wakristo wanasema Yesu ndiye mchungaji wetu, anabeba sisi kwa mgongo yake. Tangu zamani mchungaji mwema, mchungaji mwema. Ombeni Bwana ya mavuno atume wafanyikazi katika shamba, katika shamba ya mavuno, sababu ni wachache. Sasa tunafikiri wale wanafanya kazi katika shamba ya Mungu ni mapadri peke yao na maskofu, si ndio? Na kila Mkristo ana madaraka. Yeye ni mchungaji, yeye ni mfanyikazi. Kila Mkristo kwa mdomo, lakini hasa kwa matendo, kwa mfano. Watu watafuata mfano. Angalia, angalia. Kumbe huyo mtu anafanya vizuri, anafurahi. Hata mimi nataka kuwa kama wewe. Siri yako ni gani? Sio masomo makubwa ulifanya. Mimi nakaa na Yesu, nimekuta Yesu. Hata mimi nataka kufuata hiyo nyayo, sawa? So kuwa wachungaji ya watu, kuwa wafanyakazi katika shamba la Mungu, kila Mkristo anaitwa na hiyo wito. Tuna wachungaji wengi sasa, sangine hata tunachagua wachungaji ambao wakipata cheo wanasahau watu, si ndio? Wanajaza nini kwanza? Tumbo yao. Promises, ngoja mwaka ujao utaona. Wakati ya kura, sio? Fanya namna hiyo, ona barabara. Hapa, ngojeni mtaona. Hapa hospitali. Oh. Utegemee mimi nitaona, mimi sio mtu ya maneno. Vitendo. Basi, tuone basi. Tuone. Ni wachungaji sangine ambao wanachunga tumbo yao, sio watu, sio watu. Kwa hiyo tunaomba Mungu pia tupatie sisi wachungaji wema, nasi pia tufanye hiyo kazi ya Mungu. To take care, kujishughulisha kwa ajili ya mahitaji na wengine pia. There is more joy in giving than receiving. Kuna heri zaidi kutoa kuliko kupokea.